Gombe,
Gombe kanye, gombe kanye.
Gombe. Hichi kikao tumeitana hapa, hakuna mtu asiyekijua, ni cha dharura. Mama Tumpe, umefikia wapi?
Baada ya kuniambia kwamba sanduku inadai damu na msimu wa mwaka umeshafikia, maamuzi niliyochukua mimi, nimeenda kumchukua mdogo wangu, baba moja mama moja. Akitoka yeye kuna mwingine hapa kati ndo anafuata wewe, ni ndugu yangu baba moja mama moja. Kwa hiyo ndo nimeamua yeye ndo awe sadaka ya sanduku la msimu wa mwaka mkuu.
Hapana, hapa anayehitajika ni Tumpe tu.
Mkuu, usinifanyie hivyo. Nakuomba mkuu, nisaidie. Mimi ni binadamu. Naomba jamani, msimchukue Tumpe wangu. Naomba tumchukue mdogo wangu, kwa sababu mdogo wangu ni ndugu yangu wa damu, na ndio nimeona yeye awe sadaka, awe ndio sadaka ya mwaka. Kama sanduku linadai damu, nimejitolea mdogo wangu, nimemwita kwa mapenzi. Fanya lolote mkuu, mdogo wangu awe ndio sadaka ya msimu wa mwaka, na kuomba, lakini isiwe Tumpe mkuu, na kuomba.
Lakini mkuu, mi sioni kama kuna tatizo hapo, maana huyo mdogo wake pia ni familia yake, kwa hiyo sioni kama kuna.
We kelele! Kwani mdogo wake hakuzaliwa? Mimi sikumzaa mtoto wangu? Huyu aliyetoa mtoto wake hakumzaa? Kwa nini yeye mwanae anamkatalia? Huyu mwanae ana nini? Tumpe ana nini mpaka yeye akatalie mtoto wake asitoke? Mkuu, Tumpe atoke.
Ni kweli mkuu, kinachotakiwa ni utekelezaji tu, hakuna kitu kingine.
Mama Mgosi, wewe ndio kunifanyia hivi mimi kweli? Mama Mgosi, unashindwa kuwa na huruma na mimi ndugu yangu. Mkuu, nakuomba, nakuomba sana, sikiliza maamuzi yangu mkuu. Naomba niacheni Tumpe wangu, tumchukue yule ndugu yangu, na pia ni ndugu yangu wa damu, nampenda pia, lakini naomba tumwache Tumpe, tumchukue yule jamani, naomba.
Hapa anayehitajika ni Tumpe tu, si vinginevyo. Ujio wangu wa hapa nadhani unauelewa. Unyayo wa mwanao tumeshaupata.
Ah, unyayo?
Vilivyobakia nadhani unavielewa. Ni damu ya kidole cha mwisho na nywele za faragha.
Ah.
Itakapofika kesho, kabla jua halijazama, nadhani wewe umeshakamilisha. Nadhani umeshanielewa.
Vipi?
Shwari, vipi?
Safi.
Vipi, mbona nakutumia testi zangu ujibu?
Nilijua tu
Nakupigia simu zangu upokee, shida nini?
simu yangu mwenzio mbovu. Hapa ninavyokuambia nimetoka hapo kwa fundi. Simu yangu mbovu ninavyokuambia screen ile imesimama, yani kila nikislide haikubali.
Au kuna kola wanakuchanganya sasa hivi? Ha?
Wewe tena, huyo kola anatoka wapi?
Yes, kalima nioje hivyo vitu. Sasa nakutumia message kabisa unaonekana delivery report zinarudi. Unijibu, nakupigia simu pia napo upokei. Eh?
Amna bwana, simu yangu mwenzio mbovu kweli, nimetoka hapo kwa fundi.
Naelekea wapi sasa hivi?
Naenda nyumbani. Si nimekwambia nimetoka kwa fundi, nimeiacha hapo, naenda nyumbani saa hizi nikamwangalie mama.
Sio kwa nipigana na dana hapa.
Sasa hizo danadana mimi unafikiri natoka wapi?
Ah, mimi nakwambia kabisa bwana, usio kama vijana dana bwana.
Kwa makubwa.
Sawa.
Mambo Jessica.
Si ajui hata hayo mambo.
Uyajui kivipi sasa?
Sikiliza nikwambie we kaka. Sio mara ya kwanza, sio mara pili. Nimeshakwambia sikutaki. Achana na mimi. Sitaki unifuatilie. Yaani wewe sijui upoje, hujui hata kukataliwa. Nimekwambia sitaki, sitaki unifuatilie, niache na maisha yangu jamani. Ah.
Wewe unajua umewini au sio?
Oya. Kila utakaponiona lazima upige chest. Eh? Shida nini ndugu yangu?
Kiona hivyo naimudu.
Sasa mbona umeshindwa kumudu mtu mzuri kama unaweza kunimudu na mimi pia? Eh? Nishakwambia ndugu yangu usinifuatilie. Mbona unapenda sana kunifuatilia lakini?
Kuelekea sasa tunaonyeshana ubaya.
Ha? Wewe unataka kunionyesha pia na mimi ubaya? Unaweza?
Ndio.
Eh, uoneshe ubaya niuone. Umemshinda mtu mzuri unataka kuonyesha pia na mimi ubaya? Eh?
Eh.
Unajua Robi, wewe ni mshikaji wangu. Sawa. Lakini umebadilika sana. Unaona itikadi unazoleta za kishamba, afu kuangalia ni bling bling mnyamwezi, lakini itikadi unazoleta za kishamba. Sawa?
Au sio?
Upendwi sasa, unalazimisha nini?
Mm. Sawa, tutaonyeshana.
Unataka kuonyesha saa ngapi? Nionyeshe sasa hivi basi nione.
Kwani lazima niyafanye hapa hapa?
Uwezi.
Naweza.
Uwezi.
Ningekuwa siwezi nisingekuwa napata.
Wewe bwana Tumpe unamjua bwana wewe?
Namjua.
Acha ukolo wewe. Alafu nikwambie kitu kimoja, usinifuatilie. Sawa? Tuondoke.
Ovyo.
Zingatia hiyo kitu.
Dada, mbona upo kwenye dimbwi la mawazo hivyo vipi?
Hamna shida. Hamna kitu.
Hamna kitu dadangu, wakati upo kwenye mawazo hivyo. Kuna nini?
Hamna. Nilikuwa tu nimepumzika. Nimejisinzilisha tu kidogo hapa.
Kweli dada?
Kweli hamna tatizo.
Mbona nilipokuwa ndani nilikuwa nasikia kama majibizano hivi vipi?
Kuna baba mmoja ananisumbua, ananitakataka basi kila akija hapa anakuja kunisumbua tu.
Mbona yani kama alikuwa anafoka foka hivyo nilikuwa sielewi.
Anafoka foka, mimi si ndo simtaki sasa. Mimi simtaki ndio vile anafoka foka. Sasa mapenzi ya kufokeana hivyo yapo. Mimi simtaki ndio maana ananisumbua. Basi ananitia mawazo kweli, kwa sababu mtu kama humtaki mtu afu anafokea kama hivyo ulivyosikia mtu ananifokea fokea, utakosa mawazo mdogo wangu kweli. Eh?
Tuachane na dadangu. Kuna lingine. Usiku kama nasikia, yani usiku nilikuwa sijalala, nasikia kama sielewi, yani kama sielewelewi humo chumbani.
Lingine
Vipi?
usiku
Eh.
ulikuwa uelewi nini?
Yani toka nifike silali dadangu. Yani nasikia kama kelele sikelele, sijui nini, nitaka nikuulize unajua toka jana sema nikaona
Sasa we ulali, unasikia kelele ndani ya nyumba mwenzio, usilale kwa sababu gani? Una tatizo gani na wewe mpaka usilale? Labda mimi naweza nikasema sipati usingizi, pressure zinanisumbua. Hana wewe mwenzangu ulali, tatizo nini humu ndani mwangu? Hizo sauti zilizokuwa unazisikia sauti gani?
sielewi kweli dadangu, nakwambia ukweli.
Basi labda nikiwa napitia usingizi naota. Labda naota naongea.
Kuna matatizo, kuna matatizo, usichukulie masiara.
Matatizo sasa, matatizo yatokea. Mimi mwenye nyumba sioni matatizo, mwenzangu unaonaje matatizo mdogo wangu? Au labda ulikotoka huko nyumbani kuna matatizo, niambie.
Nyumbani hamna tatizo lolote, wewe mwenyewe unajua nyumbani. Hamna tatizo lolote. Toka nifike hapa mimi silali dadangu. Kweli nakwambia.
Basi kazi. Sasa unakosaje kulala? Mimi mwenye nyumba nalala, wewe unakosa kulala. Ukisikia maneno maneno labda mimi mwenyewe naota usingizini. Si unajua mimi usingizi wangu. Nikipitwa na usingizi ndio fofo fofo, basi naweza nikakuta naongea saa nyingine maneno ya mchana naongeaga usiku nikiwa nimelala. Hasa unasikia vitu gani vya ajabu ambavyo mimi sivisikii? Eh?
Haya, ngoja niache.
Vitu vingine viache tu, hata vikuhusu mdogo wangu. Labda mipanya hiyo.
Wewe useme watu wanaongea, watu usiku waongea usiku wa manane wanatafuta nini?
Haya dada, mimi haya.
Tutakula nini jioni?
Wewe ulisema mchele au?
Kwa kupenda ubwabwa wewe.
Unajua mimi pogolo tena.
Basi
Nakosaje wakati nyumbani na ulima mwenyewe.
ukalimi sasa.
Haya.
Haya. Wewe mimi napumzika tu hapa mdogo wangu, usio na wasiwasi.
Ah. Vipi mwanangu?
Mwanangu Tumpe.
Niambie mwanangu Buri.
Tozi la mtaa, bisho la mtaa. Oh, hey, unatoka mwanangu. Ah, ngoja kwanza.
Acha bwana mambo yako bwana wewe nini wewe? Ukiona unacheka unajua una jambo jipya wewe.
Ah, bwana bwana bwana, jambo jipya lipo, lipo.
Ah, liseme basi nilisikie.
Ah, lakini jambo jipya la leo sasa kina ukakasi kidogo, kizito kizito.
Linachoma.
Linachoma.
Kivipi linachoma? Mbona nichanganye sasa?
Amna, jambo dogo tu lakini
Okay, sikia nikwambie kitu kimoja. Robi unamjua?
Robi namjua mchizi anakaa mtaa kati hapo.
Oya, mbona Robi kabadilika vile?
Kabadilika vipi sasa, mbona sikuelewi?
Sasa hivi kutana mimi anivimbia nini ile anikataa. Shida nini kwa ndugu zangu?
Kila mtu na maisha yake ofisa. Hujui yeye kaamua maisha gani, kama akuvimbia ndo kaamua kukuvimbia. Sasa sijajua yeye.
Hamna, pale patakuwa na kitu. Inawezekana wananivimbia kama vile bwana.
Ila mwanangu shansanua. Shanza kushtuka.
Kivipi?
Yaani inavyoonekana wewe na Robi mnashare demu.
Unasemaje?
Robi anamkula Jessica. Hilo amini kwamba mimi na uhakika hivyo yani. Robi pale anaishi, anapakua. Amini kwamba mwanangu. Naona simuelewelewi. Yaani ile harakati na demu wako sana, yani anamfuatilia fuatilia. Nishawahi kuona kama mara mbili, kama sio mara mbili mara tatu. Mimi na wasiwasi naye baba. Hilo ndo jipya la leo.
Unasemaje?
Yaani hilo ndo jipya la leo. Robi anamtafuna yule. Mimi na wasiwasi naye. Hilo ndo jipya. Lakini pole mwanangu.
Buri, hebu nisikilize.
Jikaze.
Unaongea unafurahi sana, au sio?
Amna si fly. Ujue mimi kila siku ninavyo.
Ngoja kwanza, unajua neno lolote ni zito sana kwa upande wangu.
Sasa si ndo maana nilikwambia, yani nakwambia hivi, jipya la leo lipo lakini lina ukakasi. Na mimi kama kawaida yangu nikija kukupa jipya kila siku lazima ni fly. Sasa leo huwezi ukanizuia mimi kufly.
Sasa nisikilize. Huyo Robi ambao unamtambia wewe hapa, sawa? Yaani mimi nitakapokutana naye kokote
Oa.
utasikia tu tukio lishafanyika, sawa?
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kwa ajili ya shughuli yako? Kama ni ndio, sasa jibu ni moja tu. Diki Studios ni mabingwa wa kupiga picha pamoja na kuchukua video katika matukio mbalimbali. Vile vile Diki Studios ni watengenezaji wa kadi za kisasa kwa ajili ya shughuli yako. Diki Studios tunatoa huduma ya kutengeneza logo, graphics kwa ajili ya matukio mbalimbali kama birthday pamoja na matangazo ya biashara kwa bei nafuu. Fika sasa ofisini kwetu Kaunda Ikwiriri, karibu na ilipokuwa shule ya Ndundu zamani. Ama kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676825553 au 07883678.